Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Na HAS_BILLION, watu wengi walihitaji kufahamu vipi BILLNAS alichukulia vipi ile kashfa ambayo GIGY MONEY alikuwa ameitoa kwa NANDY, ya kwamba NANDY ni moja kati ya warembo ambao hawahitaji mafanikio ya wasanii wengine, ni moja kati ya warembo ambao wanaiba tenda za watu wengine na mambo mengi sana kuhusiana na hili.
Kufanya pia ujue gani juu yako.
Sasa leo tumepata airtime ya kuweza kufanya exclusive na BILLNAS, naye pia amefunguka na kuweza kutueleza ni kitu gani ambacho yeye amekichukulia kulingana na lile ambalo lilikuwa linaendelea zaidi mitandaoni la GIGY MONEY pamoja na NANDY.
Hakuna namna
Of course, hivi ndivyo ambavyo yeye ametujibu mara baada ya kufanya naye exclusive interview.
utasema kwa mazuri, kwa mabaya, kuna siku utasema ni sehemu kama hizo changamoto na inakufanya pia ujue watu kuna watu wangapi wanakupenda, kuna watu wangapi wana mtazamo gani juu yako. Kwa hiyo si jambo ambalo mimi linaweza, kwa sababu mimi ni kazi ambayo naifanya ya mziki na najua mziki una changamoto nyingi za namna hiyo, yeye ni binti na nini. Kwa hiyo ninachomsihi mara nyingi ni kuendelea kufanya vizuri zaidi na kufanya vitu bora zaidi, kwa sababu hakuna namna utaepuka kupingwa, hakuna namna utaepuka kusemwa vibaya, hakuna namna, ndio sehemu ya sanaa jinsi ilivyo. Kuna siku utaamka utasifiwa, kuna siku utaamka utapondwa, kuna siku jina lako litakuwa juu, kuna siku litakuwa halipo, kuna siku utasema kwa mazuri, kuna siku utasema kwa mabaya, kuna siku utasema kwa ukweli, kuna siku utasema kwa uongo. Kwa hiyo hiyo yote ni pati ya mzunguko wa kile kitu ambacho yeye anakipigania, na ile hali kama yeye ameupenda mziki moyo wake wote, anatakiwa kuyapokea yote ambayo anakutana nayo yanayotokana na mziki wake.
Okay, mi sijafanikiwa kuishi na NANDY na kumjua vizuri, lakini kwa ninavyomuona tu hivi nikikutana naye namuona kama mwanamke mpole, yani asiye na makuu, majibizano na nini, namuona kama hawezi vitu hivyo. Inapotokea labda watu wanamwataka kama hivyo, huwa mnakaa na kudiscuss au ana react vipi? Wewe unavyoona analia, anakupigia simu like BILLNAS, watu wananizingua, anafanya nini? Huwa ana react vipi yeye?
No, Mungu amembariki kwa bahati nzuri, ana vitu vingi ambavyo vinaweza kuchukua muda wake. Umeelewa? Kwa hiyo si hawezi kupata hata muda wa kulia kwa sababu muda mwingi yupo kwenye kazi, yupo kwenye show, yupo kwenye deal, yupo kwenye iko. Hayo yote na milango inavyozidi kufunguka inamfanya yeye asipate hata muda wa kuwa down, kwa sababu unapokutana na uko labda idle na unakutana na changamoto hiyo inaweza kuwa tatizo, lakini yeye ni mtu ambaye kwa bahati nzuri pamoja na upole wake, lakini muda wake pia Mwenyezi Mungu amembariki, ni muda ambao anakutana na vitu vingi vizuri sana na kazi ipo sana mbele. Kwa hiyo unapokuwa labda upo kwenye show hii, kesho na show hii, kesho kutwa na show hii, huwezi kupata muda wa kuwaza kuhusiana na kitu kingine kinachomhusu mtu mwingine au kusoma comment au nini, yani vitu ambavyo mara nyingi Mungu anamjalia hata muda huo pia anakuwa hana. Umeelewa? Kwa hiyo sipati lawama sana au simkuti kama yani yuko bwana kuna kitu hiki kinanikwaza. No, ana habari nyingi nzuri za kunisimulia na za kuniambia kwamba leo tumeingiza kiasi hiki, leo kuna show hii, bwana hivi kuna kwa jamaa amenipigia, unaonaje deal leo kuna mkataba huu, tunaenda kukutana leo hivi. Kwa Mungu amejalia kwamba amekutana na ni mtu ambaye anakutana na vitu vingi vina prosper na kufunguka. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kufanyia kazi kuliko vitu vingine ambavyo vinaweza kumfanya arudi nyuma au afikirie kitu kidogo.
Okay. Sasa mimi naomba kwa upande wako, naamini una mashabiki wako ambao wanatazama HBTV right now, wanatamani kufahamu nanilii mchango wako, lakini pia uwaelekeze vitu vinavyopatikana humu, wasikie kutoka kwako, like BILLNAS alisema hivi, si unajua za kwetu zile za mtaani, nimesikia amesema yeye, wanatamani wajue kitu kama hicho. Mimi naomba tuwaambie namna ambavyo wanaweza wakafanikiwa kupata huduma hizi, lakini vipi wafanye nini?
NANDY Bridal ina page yake, ipo kwenye mitandao ya kijamii, utaweza kuangalia NANDY Bridal, lakini kuna contact pale, namba na kila kitu. Kwa urahisi tunaweza kusema huduma zote ambazo zinahusiana na harusi zinapatikana under one roof. Unaweza kuleta send off yako hapa, kitchen party, kila kitu Ukapewa mchoro mzima namna ya kufanya shughuli yako yote. Umeelewa?
By the way, mimi napenda kula, afu nimesikia kuna chakula pia kitakuwa kinapikwa.
Kila kitu kinachohusiana na harusi inafanyika under this roof. Kwa hiyo vitu vyote unajua, na kwenye swala la kuku ilianza kabla.
Yeah.
Kwa hiyo huko kwenye masuala ya chakula, yani kila kitu, decor, chakula, mavazi, yani ukileta harusi yako hapa umeikabidhi katika mikono salama. So wewe unatakiwa tu kudeal na vitu vingine, kuhakikisha watu wamechanga, kuhakikisha kama unaolewa wewe hakikisha bwana harusi anafika, siku harusi hajakimbia au harusi, lakini vitu vingine vyote unaviacha hapa kwenye masuala ambayo yataifanya siku yako ya harusi iwe ya kipekee na ya kitofauti. Kwa hiyo namna ya kupata page zipo kwenye mitandao ya kijamii. Na kuhusiana na mchango wangu mimi siwezi kuelezea kitu kimoja kimoja detail, lakini mimi ni sehemu ya kufanya hii ndoto imetimia siku ya leo, na namshukuru Mungu imetimia, lakini tunatamani watu waendelee kuisupport ili izidi kukua zaidi, kwa sababu haipaswi kuishia hapa. Ikiwa NANDY Bridal iwe kubwa, iajiri vijana wengi, iwe na branches nyingi na mbali.
By the way, nimesikia mpaka sasa hivi wako 60.
Yeah, lakini tunahitaji watu waajiriwe wengi zaidi. Wanaweza kuwa wengi 60, lakini wanaweza pia kuwa wachache, kwa sababu pia watu wasiokuwa na ajira mtaani wengi.
Kwa siku 3 kuwekwa mwili wake sawa na vitu kama hivyo. Kuna decoration, namaanisha mapambo, tunapamba ukumbi mbalimbali. Tunapamba sio tu harusi, hata ukiwa na birthday, baby shower, bridal shower, hadi kwenye makampuni. Tunafanya catering, najua tunaelewa maana ya catering, ni huduma ya chakula, na sio tu maharusi, tunafanya popote pale ukiwa na birthday, ukiwa na chochote kile, hata nyumbani kwako unataka kufanya delivery tunafanya. Kuna production kwa maana ya sherehe yako kufanyia kumbukumbu ya picha na video, tutafanya coverage nzima. Kwa kifupi ni NANDY Bridal. Unachagua unataka nini, ukija tukabidhi harusi yako, tunaamini ni tendo linalotokea mara moja maishani, hivyo utahudumiwa na timu yenye weledi. Tayari tulianza kupokea order, shout out to marketing manager. Kiukweli tumepata order before hata tujafungua. Na weekend hii tunaanza kazi na tunawakaribisha. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anasisitiza kuwekeza katika viwanda. Bado African Print ipo. Nimenunua mashine 70 ambazo design za nguo zote zitafanyika hapa hapa Tanzania. NANDY Bridal inategemea kuajiri vijana wengi, lakini kwa sasa tuna vijana 60. Hivyo sio tu itasaidia vijana wenzangu, bali kukuza uchumi wa taifa letu lote. Wote tuna ndoto na kila mmoja anaweza kutimiza ndoto yake. Mimi hii NANDY Bridal ni moja ya ndoto yangu niliyoitimiza. Kabla mwaka haujaisha, pia kwa wale tunaofanya nao biashara ya nyama ya delivery, nitatoa mafriza 200 jijini Dar es Salaam ili kutoa fursa kuwafikia karibu wateja wangu. Kwa nawaomba vijana wenzangu tuwe pamoja. Muziki ni njia ya kuzifikisha ndoto zangu za kibiashara. Ninatamani mimi NANDY niwe njia ya kutimiza ndoto za wengine kupitia biashara hizi. Kila mwaka nitakuwa nafungua fursa mbili kubwa za kibiashara. Kwa mara nyingine ninawakaribisha rasmi. NANDY Bridal ni nyumbani kwenu. Mara nyingi nitakuwa napatikana hapa kwa sababu ukiacha music mimi ni designer. Nina ofa kwa bridal wa kwanza, nirudie tena. Nina ofa kwa bridal wangu wa kwanza, nitamvalisha na nitaperform kwenye harusi yake bure. Namna ya kushiriki ushinde nitaisema, lakini wateja wa awali nitatoa punguzo la 30%, na naomba niwashukuru wafuatao. Hawa ambao nitawashukuru nitakapokutaja, ninaomba utapita mbele ili niweze kupata picha ya kumbukumbu na wewe kwa siku ya leo. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu haikuwa rahisi. Ni mwaka sasa tangia naipigania hii ndoto. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 ndio nilipo meet hili jengo na kuamua kuingia katika hii biashara kwa kipindi kirefu sana ambacho nilikuwa nikiota. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo nimetimiza ni mwaka. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Cha pili, nashukuru sana mashabiki zangu kwa kunipa moyo, kwa kunivumilia, kwa kuendelea kusikiliza kazi zangu, kwa sababu bila nguvu yao hata mimi nisingeweza kupata nguvu ya kuendelea kufanya vitu vingine. Cha tatu, napenda kuwashukuru familia yangu, baba na mama. Sijui kama mama yupo, kama mama yupo aje mbele. Napenda sana kumshukuru baba na mama.
Mama tafadhali tunaomba upite hapa mbele.
Wamekuwa ni watu ambao wananipush sana sana sana, yani sana. Cha nne, napenda kumshukuru dada yangu kipenzi Salma. Amekuwa pamoja na mimi, naomba upite mbele. Amekuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kwenye masuala yangu ya muziki mpaka ambapo naamua kuingia kwenye biashara. Amekuwa ni mtu ambaye ananitia moyo mno. Cha tano, napenda kumshukuru Ruge Mutahaba, rest in peace. Ni mtu ambaye kipindi hata naanza kuwa na haya mawazo tulikuwa ni watu ambao tunashirikiana kwa mawazo sana, na alikuwa anatamani hii siku itimie. Kwa hiyo naamini huko alipo atakuwa na furaha sana. Napenda kumshukuru Fabiola popote ulipo, naomba uje mbele. Tumegombana sana kwa ajili ya kutengeneza humu ndani, kwa ajili ili tuweze kupata kitu kizuri. Amefanya art nzuri sana, tukiingia humu ndani mtaona iko very different. Tumebishana, tumenuniana, tumeblokiana, lakini kazi imekuwa imeenda vizuri. Napenda kumshukuru Noeli. Noeli amekuwa yuko pamoja na mimi kunielekeza vitu vingi sana, kunikutanisha na watu mbalimbali kwa ajili ya kutimiza lengo langu na kunipa moyo kwamba inawezekana. Napenda kumshukuru Queen Nuru popote ulipo. Queen Nuru ni makeup artist wa miaka yote, alikuwa yuko pamoja na mimi, na hata nilipomwambia kuna kitu changu ninachofungua hakujali kwamba yeye katika part ya hichi kitu ninachokifanya na yeye anafanya, lakini alikuwa mstari wa mbele hadi kuniagizia vitu vyangu vya makeup. Nashukuru sana. Napenda sana kumshukuru Mama Wedding Solution, kwa wapi popote. Yeah. Kiukweli nipende sana kumshukuru Mama Wedding Solution. Mara ya kwanza nampelekea idea yangu kwa ajili ya kunifundisha na kunielekeza biashara kwa undani zaidi. Alikuwa muwazi, aliweza kuniconnect na watu wa China, wa Uturuki kwa ajili ya mizigo, na aliweza kuwapigia simu kila itwayo leo kuhakikisha mizigo yangu inafika kwa wakati. Alikuwa akiwasili ofisini kwangu mara kwa mara kunielekeza cheka hivi, cheka hivi. Kiukweli ana roho ya pekee sana, nashukuru sana. Napenda kushukuru management yangu, Moko akiwa na watu wengine, kina Alei, kina Fanu, kina Shabani, ni watu ambao walikuwa bega kwa bega na mimi kwenye chochote, tunagombana, tunanuniana, lakini kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mtu wa mwisho, napenda sana kumshukuru mchumba wangu mpenzi BILLNAS kwa kunisukuma kuitimiza hii ndoto. Alikuwa hatulali, tunafikiria vitu vingi, tunafikiria ideas mbalimbali, na alikuwa akinitia moyo kwamba ipo siku itaweza kufikia lengo. Nawashukuru Clouds Media, na soon kupitia NANDY Bridal tutakuwa na kipindi cha harusi ambacho kitakuwa kinaruka Clouds TV. Tutapata yale matashtiti na drama za harusi live kupitia Clouds TV. Nawakaribisha sana sana. Nashukuru sana kwa muda wenu, na muda mfupi nitawakaribisha kwa tour fupi ndani ili tuweze kufungua rasmi na hatimaye tuweze kupata chochote kitu. Asanteni, leo ni kwa ajili ya NANDY Bridal na mengine yana siku yake. Nawapenda.
Makofi tafadhali. Jamani, ndugu yetu, dada yetu, msanii wetu NANDY ameongea vitu vingi, lakini nashangaa mbona mko kimya. Hebu tumpigie makofi tafadhali, wageni waalikwa.
Na pia tuna showroom yetu ambayo iko Tabata Aroma. Najua watu wengi najua watu wengi sana walikuwa wanaijua. Mara kwanza ilikuwa Dar West, lakini sasa hivi imehamia Aroma. Utakutana na Mama NANDY pale, atakuhudumia. Kwa mfano huku ukiwa unaona ni mbali, labda ni kwa watu wa upande wa kule, tuna showroom yetu ambayo iko kule. Na pia niwashukuru media zote, najua media hizi mnanisupport sana sana sana.
Nawashukuru kwa ujio wenu, nashukuru sana kwa kunisupport kuanzia kwenye mziki. Naamini hii safari yangu mpya ambayo naianza hapa sasa hivi pia tutakuwa pamoja. Nawapenda.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.